Natembea kwa streets za Ubungo Chai Bora, nasikia majina kubwa kama Gwajima, mchungaji ama politician. Ni nani? Alivaa kola ama alivaa cheo? Sometimes I wonder, is it the spirit or the spotlight he is after? Ni maombi ama ni mikakati ya kura? Kwa altar au kwa siasa? Nani anajua? Alinena kwa moto, lakini sauti iligeuka headline na congregation iligeuka followers online. Preaching hope lakini akihandle politics na rope. Ni mimi Josephat Gwajima, anasema kwa mic, confidence ya lion, lakini ndani ya moyo wake, is it Zion or iron? Is he prophet ama prophet? Is he healing ama dealing? Josephat Gwajima, jina kubwa kama mlima, Bishop wa mataifa na pia mjanja wa maombi ya moto. Lakini ndani ya sauti yake kuna fununu, kuna siri. Anaongea kuhusu misukule, waliotekwa, waliopotea, walio hai lakini kwa kimya. Misukule sio hadithi za bibi, ni ukweli unaonyamazishwa kwa matusi ya kidini. Wanadai ni wachawi, lakini nani aliwapeleka huko? Nani anafaidi na minyororo ya kiroho? Misukule ni ndugu zetu, ni dada zako, ni bro wako alikosekana ghafla. Aliingia sokoni akurudi, wakadai ni ajali, lakini mwili haukupatikana. Na sasa anafanya kazi kama mtumwa, kwa mganga, kwa mchawi, akiosha vyombo vya dunia ya giza. So I split this spoken word like a prayer. Naomba waliofungwa waachiliwe, misukule warudi nyumbani, wale waliopotea wapate njia, na wale wanaoficha ukweli wafichuliwe na nuru ya kweli. Josephat Gwajima, pengine si kila mtu anakubaliana na yeye, lakini katika kelele zake kuna sauti ya tahadhari, na labda tu ni saa ya kusikia na kuchunguza mambo kwa roho, si macho pekee. Bado kuna vitu hatuvijui, na si kila kitu ni sarakasi ya mtaa. Baadhi ni vita ya ulimwengu usioonekana, na kwa jina la kweli tuwe macho, maana giza linaweza kuwa jirani kuliko unavyodhani.